Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Mshambuliaji mpya wa Yanga Hafiz Konkoni amesababisha kushindwa kupewa nafasi kwa kiungo wa kimataifa wa Burundi Gael Bigirimana ambaye alirudi kikosini baada ya kuenguliwa msimu uliopita. Konkoni ambaye hana hata wiki mbili mazoezini aliifungia Yanga bao moja kwenye ushindi wa 6-1 dhidi ya Friends Rangers Ijumaa iliyopita, akionyesha kuwa mtu sahihi kuziba nafasi ya Fiston Mayele. Baada ya kuondoka kwa aliyekuwa nyota wa timu hiyo Mayele, Yanga iliingia sokoni na kumtafuta mrithi wake, lakini zoezi hilo likawa gumu kiasi cha mabosi kutaka kumwamini mshambuliaji kinda Clement Mzize kucheza na Kennedy Musonda, lakini bado majadiliano yalikuwa makubwa na kuona kuna ulazima wa kuziba nafasi ya Mayele. Wakati huo wananchi walikuwa tayari na nyota 12 wa kimataifa wanaotakiwa kikanuni, akiwemo Bigirimana ambaye alienguliwa kwa makubaliano katika dirisha dogo la Januari, akimpisha Mamadou Doumbia ambaye pia ameachwa. Gael Bigirimana alifika kambini ya Victown na kuanza mazoezi akiendelea kutumikia mkataba wake wa miaka miwili, lakini ghafla alisimamishwa baada ya Yanga kumpata Konkoni, kwani raia huyo wa Ghana alitimiza idadi ya nyota 12 bila Bigirimana. Mwananchi impenyezewa na moja ya watu wa karibu wa Bigirimana kuwa waliamua kukaa chini na Yanga mwishoni mwa wiki iliyopita ili kuvunja mkataba jumla baada ya awali kuambiwa wasubiri. Sasa tumechoka, sasa tumechoka. Alifanywa hivi msimu uliopita na sasa tumeamua kuvunja mkataba na tayari viongozi wa Yanga wanalijua hilo na wanalifanyia kazi, alisema mtu huyo wa karibu na nahodha wa zamani. Yanga inaondoka Dar es Salaam leo kwenda jiji la Tanga tayari kwa mechi ya Ngao ya Jamii, wakati mabingwa hao watetezi wakianza dhidi ya Azam FC Jumatano.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.